Tarehe 10 mwezi huu wa 11.
Lazima madhabahu ya kwenu inyamaze.
Amen.
Lazima maroho ya kwenu inyamaze.
Amen.
Lazima laana ya kwenu inyamaze.
Amen.
Walisema hautaendelea, leo uendelee kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni ibada ya kimataifa, ni ibada ambayo itabadilisha maisha yako na ya jamii yako kabisa.
Kila mmoja
Kila mmoja
kwenye maisha yake
kwenye maisha yangu Kuna adui.
kuna adui. Kuna adui aliyekuwa baba yako.
Kuna adui.
Kuna adui aliyekuwa ango yako.
Kuna adui aliyekuwa.
Lazima umwachilie.
Lazima niachilie.
Amen.
Amen.
Na nakualika wewe mtazamaji kanisani Maji Mazuri Jumapili hii mwendo wa saa 1 asubuhi ili uvunje madhabahu ya kijamii na uwe huru.
Basi mtazamaji pale kwenye runinga ya Tinga TV, naitwa Prophet Steven Juma, nikakusalimu kwa jina la Yesu wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Waislamu, salamu alaikum. Basi ningependa kuchukua fursa hii kukukaribisha katika ibada ile Roho Mtakatifu amenifunulia, ama ibada Jehova amenena nami niweze kuifanya kulingana na mapenzi yake Mungu na kuweza kuitenda. Ningependa nikufahamishe tarehe 10. Tarehe 10 nitakuwa na ibada. Tarehe 10 nitakuwa na ibada, itakuwa on Sunday tarehe 10. Alafu tarehe 9 nitakuwa na ibada. Nitakuwa na ibada tarehe 9, ibada ya ajabu sana. Haijawahi fanyika ibada kama hiyo on Saturday. Ibada itaanza saa 8. Saa 8 nitakuwa nimesimama. Wageni wale mnatoka Mombasa, wale watu mnatoka Embu, wale watu mnatoka Western, wale watu wote tutakusanyika hapa tarehe 9. Wale watu watakengea kwa hiyo ibada. Mahitaji kama haya: haujawahi pata mtoto tangu uoleke, tangu usaliwe haujawahi pata mtoto, naomba uje hiyo ibada. Malaika wa Mungu ananiambia nikuombee, nikutenganisha na uganga. Ninaona wewe walifunga tumbo lako, wakafunga uzazi kuzaa. Ah?
Na ikaonekana 2021 niko na mimba. Hiyo mimba ikafika miezi 9 ikapotea. Sijazaa mtoto, ndio mzee alitoroka.
Ninataka kuomba na wale watu. Wewe ni mwanaume, haujawahi zaa mtoto. Wewe umetupiwa magonjwa yakiwemo HIV. Wewe unaumia wapi? Ah?
Niko na ugonjwa wa HIV.
Uko na HIV?
Ndio.
Ina mikono yako juu. Naomba usafiri mahali popote ulipo na umjulishe jirani haje anywe maji. Ndapatiana miracle water hapa, uje unywe miracle water, najua utapata mtoto. Uko na magonjwa, uko na visirani ndani ya maisha yako. Tarehe 9 hujawahi olewa, hujawahi olewa, njoo, tutakuwa na ibada hapa ndani na ninaenda kukuombea. God bless you. Naitwa Prophet Steven Juma. Tarehe 9. Tarehe 9 watu wa kutoka mbali muingie mapema, kwa sababu nitasimama, nitaombea watu hapa kabisa, na nitakuwa nasikiza one on one. Nitakuwa ninakusikiza na nikikwambia vile Roho wa Bwana anazungumza juu yako. God bless you. Tarehe 9. Tarehe 10 itakuwa on Sunday. Wale watu mnasafiri, wale watu mnasafiri kukuja ibada ya operation Vunja Madhabahu ya Jamii, vunja madhabahu ya jamii. Na naomba uje ibada hiyo ya tarehe 10. Unapokuwa unaniona, mjulishe jirani yako unakuja hiyo ibada. Itakuwa ibada ya kipekee. Kwa nini tunafanya ibada ya kuvunja madhabahu ya kijamii? Kuna watu wengine wana uwezo wa kufanya mambo makubwa, lakini yale madhabahu yamesaliwa katika jamii yao. Ile familia wametoka iko na madhabahu mazito, iko na madhabahu watu hawaolekangi, iko na madhabahu watu wakipata kazi haiwasaidii, wako na madhabahu that you are going, unapata mahali ulipo unakuwa na stagnation, unasunguka mahali pamoja. Usikose kufika kwa hiyo ibada. Usikose ibada ya tarehe 10. Itakuwa ibada ya kukuondoa, itakuwa ibada ya kuondoa boma yenu, itakuwa ibada ya kukudeliver. Wewe unayeniangalia sahi, katika maisha yako yote hakuna kitu umefanya ikafanikiwa, hakuna kitu umefanya ikafanikiwa. Umekaribishwa kwa ibada hiyo. Nimesema tutakuwa tunavunja madhabahu ya kijamii. Kuna watu walianza maisha vizuri, lakini kuna madhabahu yako katika familia yao. Kuna madhabahu ya kukosa kuolewa, kuna madhabahu ya kukosa watoto, kuna madhabahu ya kukosa kununua shamba. Mtu alikuwa anafanya kazi vizuri, lakini unakuja kupata yale madhabahu yanakusumbua. Huko mahali pale unanitazama, lakini una shida. Huko mahali pale, lakini una shida isiyokuwa ya kawaida. Umekaribishwa kwenye ibada hiyo. God bless you. God bless Kenya. Mahali ulipo, Umekaribishwa mahali ulipo, umekaribishwa. Naitwa Prophet Steven Juma. Wale mtakuja, na kama una uwezo unatoka mbali, kama unatoka mbali, fika Saturday uingie hiyo ibada, alafu tumalize na wewe. Na nimekuambia Saturday nitakuwa na meet watu. Naitwa Prophet Steven Juma. Thank you, God bless you so much. Tukutane kwa hiyo ibada. Nasikia ni wewe tu unahitajika. Wewe umekaa mahali pale, kuna roho inakuambia safiri ufike Nairobi. Safiri ufike Nairobi. Nimekuwekea namba hapa chini unayoiona, hii namba unaiona. Hiyo namba itakupatia mwongozo wa kufika kanisani. Wewe ule unakuja, nipigie simu kwa hiyo namba, niambie Prophet Steven, nitakuwa mgeni wako, na pia sekretari wangu atakuelekeza na tutakutana. Shalom, shalom. Usikose kukutana na mimi kwa hiyo ibada. Je, wamefunga mambo yako? Je, boma yenu imefungwa? Je, maisha yako imefungwa? Je, umewekwa pingu za kiuchawi? Basi narudi nyuma, nikija mbele nitakuletea na nitakufungua. Kumbuka ni Prophet Juma aliyepewa uwezo na mamlaka. Nataka nitumie uwezo huu wa kufungua boma yenu. Nataka kufungua boma yenu. Umekaa pale kwa runinga, umekaa pale unaniangalia, hauna mbele wala nyuma. Masaa yamefika, tarehe 10 na tarehe 9. Nabii mkuu Prophet Steven Juma. Neema ya Bwana inatosha. God bless you. I love you in the name of Jesus. Waliokuchukia, waliosema hutafunguliwa, basi masaa yamefika. Laana itavunjika. Amen.
Jumapili hii mwendo wa saa 1 asubuhi, vunje madhabahu ya kijamii na uwe huru. Usikose kufika. Kumbuka, kanisa lapatikana Komarock Stage 18 nyuma ya Rubis Petrol Station, kando ya Accurate Schools.